Jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishwaji wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa ovyo, ikiwa ni pamoja na kutokutolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaingua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu. Na hata pale kiongozi mwenye dhamana alipoamua kutoa muda zaidi wa kukata rufaa, bado hakuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Usimamizi wa uchaguzi wa tarehe 27 Novemba 2024. Baraza la Maaskofu Tanzania tunasisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. Uchaguzi unaoheshimu ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia za kura. Tunasisitiza kuwa TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kwa namna yoyote ile. Ukiukaji wa matakwa ya wananchi upelekee kuwa na viongozi wasio chaguo la watu. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi husababisha kutokuaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Ukitumia nguvu na ulaghai katika kupata kiongozi, kiongozi huyo lazima katika kipindi chake chote cha uongozi atumie nguvu na ulaghai kuwaongoza watu. Sasa huyo kwa kweli sio kiongozi na hastahili kuwa kiongozi. Na hiyo pia ni kukosea heshima taifa na kuwakosea heshima wale ambao wanahusishwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Sasa kuna sababu gani ya kusema tunafanya uchaguzi alafu tunatumia uongo, tunatumia ulaghai, tunatumia nguvu? Na viongozi wa namna hiyo wakati mwingine tusishangae hata baada ya kuchaguliwa wasipofika kwa watu, kwa sababu wanaona hawana thamana ya kuwaongoza watu wahusika. Kwa hiyo kimsingi, kwa miaka 5 ya uchaguzi ambao umemchagua kiongozi, ni kama unawaacha wananchi hao hawana kiongozi. Ingawa jina lipo, ingawa yupo, lakini kwa sababu hana thamana ya uongozi, mtu huyo hutashangaa kwamba kwa sababu anakosa yale mamlaka, anakosa ile thamana ya watu, hata asipoonekana, asipotokea kwa watu, tusishangae. Maana yake nini? Kwa sababu ya ubinafsi wa watu wachache, kwa sababu ya watu wachache tu kuwa na kupenda ile uroho wa uongozi, wanaadhibu kundi zima la watu kwa kumweka mtu wao wanayempenda. Kwa hiyo tusitengeneze jamii ya ulaghai, tujenge taifa ambalo linalelewa katika ukweli na linafanya kazi katika ukweli.
Mungu wetu hadanganyiki wala hadanganyi, na angependa sisi watu wake tuishi katika misingi ya haki na ukweli, na tuendelee kujenga watu katika dhamiri safi na ya haki inayoweza kusema huu ni uongo tuuache, na huu ni ukweli ndio tunaopaswa kuufuata. Sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tusingependa nchi yetu itumbukie katika vurugu zinazosababishwa na uchaguzi mbovu. Na njia ya hakika ya kuepuka hiyo na ya kuaminika ni kupata viongozi kwa kuendesha chaguzi za serikali za mitaa kwa njia ya haki, uhuru, uwazi, utu, demokrasia na upendo. Wananchi tushiriki kupiga kura tarehe 27 Novemba mwaka huu. Tunawasihi wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura tarehe 27 Novemba kama tulivyotangaziwa. Na sisi viongozi wenu tutaonyesha mfano kwa kushiriki kwa vitendo pia. Mimi mwenyewe nitashiriki. Aidha, tunaiomba serikali kuhakikisha kuwa demokrasia inatawala nchini na kutuma ujumbe kwa ulimwengu mzima kuwa taifa bado ni kisiwa cha amani, amani ambayo tuko tayari kuiishi na kuilinda. Endapo viongozi watapatikana kwa haki, wananchi hawahitaji kukumbushwa kuwa wanapaswa kuwaombea viongozi wao na kuwapa ushirikiano muda wote wa uongozi wao. Tunawatakia uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, na tufanye hili zoezi katika umoja wetu, katika upendo, ili tupate viongozi wanaotustahili kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mungu ibariki nchi yetu. Mungu atubariki sisi sote tulioko hapa, na Mungu abariki taifa letu la Tanzania. Maaskofu wenu wa Kanisa Katoliki Tanzania.
Hizo tunapenda kukumbusha mambo yafuatayo. Moja, uhakiki wa daftari la wapiga kura. Tunasisitiza mamlaka kufanya uhakiki wa daftari la wapiga kura ili kuhakikisha wananchi wote wanaopiga kura wana sifa stahiki. Pili, uangalifu kwa kuenguliwa kwa wagombea. Uangalifu katika kuenguliwa kwa wagombea. Tunaomba masuala madogo ya kiufundi yasitumike kama sababu kuu ya kuwaengua wagombea ili kutoa haki sawa kwa wagombea wote. Kwa kuzingatia kauli ya Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunahimiza wasimamizi na watendaji katika ngazi zote kuzingatia maelekezo hayo bila hila na kwa weledi mkubwa, hasa kwa kuzingatia zile R4 za Mheshimiwa Rais wetu. Na tatu, kuhusu mchakato wa kurudisha fomu, tunapendekeza kuwe na uwazi na urahisi katika mchakato mzima wa kurudisha fomu za wagombea, hasa ikizingatiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ametoa maelekezo ya kuongeza siku 2 za kupokea rufaa. Tunatoa rai kwa ofisi kuwa wazi, kusikiliza na kufanya marejeo ya fomu za wagombea kama ilivyoelekezwa. Nne, kwa wasimamizi wa uchaguzi, tunatoa wito wa kutekeleza majukumu yao kwa uwazi, Kwa uwazi, kwa usawa na kwa kuzingatia sheria zilizowekwa bila upendeleo wa aina yoyote. Tunatumia fursa hii kukemea na kuitaka wizara husika kuwachukulia hatua pale inapothibitika wasimamizi hawa wamefanya kwa makusudi au kwa uzembe. Hii itasaidia kurejesha imani kwa wananchi na kuweka utulivu katika zoezi zima la uchaguzi. Na tano, kampeni za wagombea. Tunahimiza kwa mamlaka na vyombo vyote vinavyohusika kutoa wigo sawa kwa vyama vyote vya siasa vinavyogombea kufanya mikutano yao kwa uhuru na usawa bila kubugudhiwa au kubaguliwa. Sita, kuhesabu na kujumlisha kura. Tunapenda kuhimiza viongozi na wahusika wote kudumisha uwazi katika hatua hii muhimu kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa bila upendeleo wowote ili kudumisha imani, kudumisha amani baada ya uchaguzi. Saba, kutangaza matokeo ya uchaguzi. Tunahimiza mamlaka husika zizingatie usawa na uwazi katika kutangaza matokeo halisi ya uchaguzi kwa kuzingatia muda bila ucheleweshaji wowote ambao mara nyingi hupelekea kukosekana kwa amani na matokeo husika. Samahani, nitaomba labda hapo mtaenda kukata kidogo, ambao mara nyingi hupelekea kukosekana kwa amani na utulivu wakati wa matokeo, wakati wa kutangaza matokeo. CCT inasisitiza umuhimu wa uchaguzi huu kusimamiwa kwa haki na kwa usawa. Hata hivyo, CCT inapongeza jitihada za mamlaka kuhakikisha mchakato unafanyika kwa uwazi. Inapongeza pia mamlaka kusikia na kusikiliza malalamiko na sauti za wananchi na wale wagombea wa vyama mbalimbali na kuchukua hatua. Pia tunasisitiza umuhimu wa chaguzi zote kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi na pia marekebisho ya katiba ili kuondoa changamoto zinazoathiri mchakato wa uchaguzi kila wakati nchi inapoingia katika uchaguzi. Swala la tume huru ya uchaguzi ni la muhimu sana. Swala la marekebisho ya katiba ni la muhimu sana tukitaka mambo haya ya uchaguzi yaende kwa amani. Tukumbuke mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi mkuu. Hivyo kama hatutachukua hatua stahiki, tutakuwa na changamoto hizi hizi katika chaguzi zijazo. CCT inaendelea kuvikumbusha vyombo vya dola kuwa hatutaki kuona yale yaliyotokea katika chaguzi zile za mwaka 2019, 2020 yakijirudia tena mwaka huu. Ikumbukwe kwamba Watanzania wana haki ya kugombea nafasi ya uongozi. Watanzania wana haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka bila shinikizo lolote. Tunaomba sana na tunasisitiza haki hizi zisikanyagwe na mtu awaye yote. Ndugu wananchi, tukumbuke kura yako ni sauti yako. Chagua viongozi wanaowajibika na kusimamia uwazi Na utawala bora. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuwajibika katika zoezi zima hili. Na wasihi sote tuwajibike. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ndivyo anavyotuambia maandiko matakatifu katika Mithali sura ile ya 14 mstari wa 34. Mungu aibariki Tanzania na atupe uchaguzi wenye haki, uchaguzi wa amani, uchaguzi huru kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu na watu wote